Nikukaribishe katika YouTube channel yangu. You know what, beauty? Welcome to my YouTube channel. Today I'm going to show you how to tie a simple but classic Nigerian gele like this one. Kwamba leo nitakwenda kukufundisha namna ya kufunga lemba zuri ambalo itakuwa ni simple but so classic. Kama ndo kwanza unajiunga nami, hakikisha una subscribe YouTube channel yangu please, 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 I beg you please, usiondoke bila kusubscribe kwa sababu nitakuwa na mengi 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 mazuri kupitia channel hii hapa. Lakini katika ufungaji wa lemba letu leo tutakwenda kutumia vitu viwili tu. Kitu cha kwanza nitatumia pini kama hizi unazoziona, lakini pia nitakwenda kutumia kitambaa kama hichi ambacho nakiona hapa. So stay tuned, endelea nami, endelea kuwa nami. Kumbuka tu host of this show ni Farida Othman. Unaweza ukanipata at Farida Makeup Artist kupitia Instagram, lakini pia Facebook at Farida Othman. So stay tuned, let us start. Tuanze kufunga lemba letu. Nitaanza kwa kulifungua lemba hili. Kama unavyoona kitambaa changu ni kikubwa, kwa ni kirefu, ni kirefu, ni kirefu kama hivi unavyoona. Hii ni I think diamond. Kwa hiyo nitatumia kitambaa hichi, nitatumia pamoja na pini. Nitaanza kwa kuweka mapindo, pindo kama hili. Upande mmoja utakuwa mrefu, mmoja utakuwa mfupi. And then nitakwenda kufunga kichwani kama hivi. Nitafunga upande wa nyuma, nitafunga fundo like this. Nitafunga hivi. Ninafunga fundo ili niwe comfortable hata mtu kama ninaenda kwenye party wapi, ili uwe comfortable, lemba lisije likadondoka. Nitajaribu kubalance upande wangu wa mbele kama hivi. Nitakaza vizuri kwanza. Yes, like this. Then nyuma nitakuwa tayari nimeshaziba kama unavyoona, lakini nitaanza kuchukua mapindo. Nitayatoa kushoto, nitaleta kulia, nitazungusha kitambaa changu kama hivi. Ninavyozungusha nitaweka mapindo, pindo la kwanza kama hivi unavyoona. Nitaweka pindo jingine la pili na pindo jingine. Baada ya hapo nitakizungusha kitambaa changu, nitazungusha upande wa nyuma, nitakileta upande mwingine tena. Ila kabla sijaendelea, nitachukua pini nitaweka hapa ili kubalance mapindo yangu. Baada ya hapo nitachukua, nitazungusha tena huku nikipanga mapindo. Hakikisha unapanga mapindo yako vizuri kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine ili uweze kubalance lemba lako, lisiwe upande mmoja limezidi, upande mwingine halijazidi. Yes, kama hivi. Nitashika kitambaa changu vizuri kama hivi, then nitazungusha tena.
Jaribu kupanga matindo yangu ikae vizuri. Just like this. Baada hapo nitazungusha tena rangi iliyobakia. Yes, kama hivi. Nitaweka vizuri lemba langu. Nitanyoosha vizuri. Wow, so sweet. Oh my God, like wow. Yes. Kilichobaki hichi nitakifunga tu upande wa nyuma. Nitakichukua pini. Nitachukua pini zangu kama hizi nitaweka upande wa nyuma hivi. Yes, so baada ya hapo lemba lako litakuwa limekamilika. Unaweza ukabadilisha vitambaa kadri unavyoweza, unaweza ukaongeza size ya kitambaa ukapata lemba kubwa kadri unavyotaka, lakini pia unaweza ukapunguza size ya kitambaa ili kupata lemba dogo size unavyotaka. Process ni hizi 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 hizi. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, please make sure una subscribe, usiondoke hivi hivi, kwa sababu nitakuwa na mengi kwa ajili yako, nitakuwa na tutorial nyingi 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 nzuri. Ni mimi Farida Othman, tukutane tena katika video nyingine. So have a nice day and I love you. Bye bye.